Mashinani tunaanza maeneo ya magharibi mwa taifa. Sasa ni afueni kwa zaidi ya wakazi 5,000 kutoka vijiji vinne wakiwemo wale wafanyabiashara na wa soko la Ikolomani ni kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya serikali kuu kuchimba maji kwenye soko hilo. Mradi huo umegharimu shilingi milioni 10 na wafanyabiashara watafaidi pakubwa na mradi huo sawa na taasisi za afya. William Akosi anatufungulia NTV Mashinani na taarifa hiyo ya maendeleo.
Zaidi ya miaka 10 iliyopita tangu soko hili la Ikolomani kuanzishwa hapa, wafanyabiashara na hata wanaoishi ndani mwa soko hili wamedai kupatwa na magonjwa yanayotokana na maji chafu, na kuchimbwa kwa maji haya hapa ni hatua kubwa ambayo imepigwa na serikali kuu.
Ninauza nyanya, vitunguu na hata samaki ndogo, omena na mafulu. Tumekuwa na shida sana ya maji kwa muda mrefu. Kuna wakati mvua ikinyesha shambani tunatoa mboga zikiwa na uchafu mwingi, lakini kwa sababu tumepata maji hapa karibu nasi, tutakuwa tukiosha na makastoma wetu watafurahia kupata bidhaa safi.
Niko na salon na mimi ndio next kwa maji. Nilikuwa sometimes nakosa maji. Inabidi hauna huyo mtu wa kwenda maji pia hapatikani karibu. Sasa inabidi customers hawezi muosha ama hawezi mshuka kama hakuna maji karibu.
Kwa wale ambao wanatoka vijijini,
Hii soko haikuanga na maji. Tumeteseka kwa muda, hata wamama, kuna mama wakongwe, hata kufika kwa mtoni ni shida.
Unaweza kuwa umekaa kwa nyumba kweli, unatuma mtoto mtoni, utakaa utangoja, utangoja, kumbe mtoto hayuko. Kwa maana watu wanaendanga mtoni, ndio napata vijana wanawabakia huko, wanapata mimba kama bado wako wadogo.
Wanatafuta vijana wa vibarua waendee maji nini soko nini mtoni ndio waweze kuosha samaki.
Tunafurahiwa na maji kwa sababu hata kwa binadamu maji ni uhai.
Chief na Assistant Chief wa area hii, hii mradi leo nawacha kwa mikono yenu. Hawa mama na wazee wanaruhusiwa, kama pipe imepita karibu na yeye, pia yeye aingize kwake, atumie kwa boma yake. Hii si mradi ya county government. County government ya Kakamega hiyo ilikwama.
Ni mradi wa bidhaa hii muhimu kutoka kwenye soko hili ambao utapunguzia akina mama mwendo mrefu wa kutafuta maji haya maeneo ambayo wamekuwa wakitafuta kila wakati. Nikiripotia NTV Mashinani nikiwa katika soko la Ikolomani, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Jina langu ni William Akos.